Kanuni ya tano ni kuwa na uvumilivu. Uvumilivu unahitajika katika hali ya kupanda na kuvuna. Wakati unapopanda unafukia mbegu, si ndio?
Ndiyo.
Unapofukia mbegu unabaki katika hali ya kuamini tu kwamba zitaota. Upandi leo na kuvuna leo, wala upandi leo ukavuna kesho. Unapopanda mbegu ardhini, unaifukia, unaiacha huko. Kuna aina za mbegu zingine ukipanda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu zimeanza kujitokeza nje ya ardhi. Siku ya nne unakuta unaona mahali ambapo zimetoka na ambapo hazija. Aina zingine za mbegu siku 6, siku 7 ndio unakuta zinaanza kuchungulia. Kuna aina nyingine za mbegu zaidi ya siku 7 ndio ukifika shambani unaanza kuona zimejitokeza kidogo, lakini bado unabaki katika hali ya imani kwamba zitakuwa, palizi litakuja, nitapalilia, halafu baadaye nitakaa katika hali ya kungoja mavuno. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa katika somo letu la siri ya upandaji mbegu ya utoaji, kwenye kanuni ya tano ni kuwa na uvumilivu. Usiwe na haraka ya kupanda kwa Mungu leo alafu uvune leo. Unapanda leo unataka uvune kesho. Kanuni unaipoteza mbegu ardhini, huioni tena, alafu unakaa unaingoja iote. Ikishaota bado kuna hatua zake hapo, utapalilia, hauruhusu majani yazidi nini mbegu zako. Unapalilia, unamaliza palizi, mbegu zako zimekuwa safi, alafu unasubiri zikue, unasubiri zizae, unasubiri uvune. Na kadri zinavyokuwa zinakupa picha ya mavuno yatakuwaje. Ukitoka ukienda zako shambani, ukiangalia mbegu unaona kwa hali hii mwaka huu nitapata. Asubuhi nilikuwa naongea na rafiki yangu mchungaji kule Handeni, ananiambia yaani mwaka huu ungelima, maana mwaka huu kuna mahindi bwana. Na mimi nikasema mengine sasa hivi yamebeba, mengine yanachanua, mengine bado yako katikati, lakini kuna mahindi sana. Kwa hivyo kuna namna mtu anaona kwamba hapa kipindi hiki kulingana na mbegu zilivyokaa kuna mavuno mengi kupita kawaida na kupita mazoea. Katika Mungu unapopanda mbegu yako ya utoaji, lazima uwe na uvumilivu wa kungoja wakati wa mavuno ya Mungu. Jamani, amina. Unapanda, unasubiri. Sasa watu wakilima mahindi wanasubiri miezi mingapi kule kwenye joto? Miezi mitatu, wanasema siku 90. Kuna 60 na 90 kulingana na aina ya mbegu. 60, 70, 90, 100 na kitu. Ukija huko ukanda wa kwetu je? Karibia miezi 4, 5 mpaka 6 kwa huku milimani. Mtu amepanda anasubiri kwa uvumilivu. Sasa vivyo hivyo tunapopanda kwa Mungu, lazima tunapopanda tuwe kama tumepoteza mbegu, halafu tunasubiri mbegu ziote, zikue, zifanyiwe usafi, zikue, zizae, zikomae, zivunwe. Jamani, amina.
Amen.
Na katika kusubiri hapahitaji kukata tamaa.
Amina.
Sasa kuna watu wanapanda, wakipanda mbegu ya maombi anataka avune leo leo, avune kesho. Akiona amesubiri siku ya kwanza, pili, ya tatu hajapata majibu, anakata tamaa, anaachana na hiyo biashara, anakwenda kwenye jambo jingine, anakata tamaa mapema. Yaani ukipanda unapoteza mbegu yako, alafu unaisubiri kwa wakati unaotakiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo na mbegu unapoiotesha shambani inaota kimya kimya sana, si ndio? Yaani taratibu mpaka ipande pale, imechungulia, halafu ipande kidogo, ianze kuachilia kale kajani kamoja, maana inapanda, zinapanda kama sindano, halafu inafika mahali inatanuka kidogo, inaachia kajani kamoja, kajani kapili. Mtu anasema nimeenda shamba, naona bwana mahindi yangu yana jani la tatu. Yaani ana matumaini tu kwamba siku moja zitakuwa, siku moja atavuna, si ndio? Kwa hiyo taratibu. Marko sura ya 4, Marko sura ya 4 na mstari wa 27. Hajui hata namna ile mbegu inavyojitengeneza kule ardhini mpaka inachomoza inakuwa, haelewi. Au kuna mtu anajua kule ndani kitu gani kinaendelea? Nani anaitengeneza kule? Kuna mtu anajua? Kuna mchakato unaofanyika kule, mbegu ikiwekwa ardhini imefukiwa, kuna mchakato. Kuna mwenye kufanya huo mchakato kule ardhini, aliyetengeneza huo mfumo anaelewa ya kwamba ikizikwa pale ardhini mchakato gani unaendelea. Kazi ambayo Mungu anaifanya isiyoonekana, hata kama wewe huoni hayo mabadiliko, lakini mbegu yako iko hai, inafanya kazi rohoni. Unapopanda mbegu ya utoaji, wewe huoni hayo mabadiliko, huoni mchakato unaofanyika katika ulimwengu wa roho. Maana ardhi yako unapotoa ni kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, amina. Unapanda mbegu yako ya utoaji kwenye ardhi ya ulimwengu wa roho, na huko kwenye ulimwengu wa roho kuna mchakato unaofanyika usiouona na usioujua. Kwa hivyo unapopanda lazima ujue pia kwamba mbegu yako iko hai, ipo kwenye mchakato, inachakatwa, inangoja siku zake yote ikue, halafu izae. Jamani, amina. Kwa hivyo lazima uamini unapopanda mbegu ya utoaji ya kwamba Mungu yupo kazi, akifanyia mbegu yako mchakato ili ikue, alafu nini? Izae. Inaota kimya kimya sana. Usikate tamaa pale unapopanda. Umetaka kuvuna leo, umetaka kuvuna kesho, huoni matokeo. Yaani nimetoa zaka lakini sioni baraka. Mbona natoa sana sioni baraka? Toa tu tena, wakati mwingine ongeza viwango vya kutoa. Ongeza tu viwango vya kutoa. Hata huoni baraka, ongeza tu. Kwa sababu ni agizo la Mungu, yeye ndio anajua. Ongeza tu. Poteza mbegu yako tu huko ardhini, ifukie huko kwenye ulimwengu wa roho, ngoje wakati wa Mungu. Lakini ulinde tu utakatifu wako, basi umngoje Bwana. Mungu atakuja tu kwa wakati wake, kwa sababu hachelewi wala hawai, ila kwa majira yake anatokea. Mbegu yako imeshachakatwa huko kwenye ulimwengu wa roho, unavuna. Nani amesoma ni Matendo ya Mitume sura ya 10? Bwana mmoja anaitwa Kornelio anasema, maandiko anasema alikuwa mchaji wa Mungu, lakini huyu mtu haonekani kama alikuwa na dini. Lakini uchaji wake, maeneo yanayompa sifa ya uchaji inazungumza pale ya kwamba alikuwa mtoaji wa sadaka akiwasaidia watu. Na inaonekana jamaa alikuwa na cheo kikubwa. Sasa akawasaidia watu miaka Moja miaka imeenda, malaika wa Bwana anakuja anamwambia Kornelio, unayependwa na Mungu. Haionekani alikuwa mtu wa dini gani. Wanaosoma Biblia vizuri na wanatheolojia wanaweza wakaelewa. Haionyeshi alikuwa mtu wa dini gani, lakini alikuwa mtu mkubwa na cheo katika serikali. Sasa unajua watu wakubwa mara nyingi hawaeleweki anasalili imani gani. Sasa lakini yeye akawa anawasaidia watu. Mwisho wa siku malaika wa Mungu akatuma. Miaka imeenda, malaika wa Bwana anatumwa na Mungu mwenyewe kuja sasa, wakati wa mavuno umefika. Anamwambia Kornelio, upendwaye na Bwana, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu. Unaionaje hiyo? Yaani malaika wa Mungu aje sasa hivi jioni uko nyumbani kwako, mchana umeketi nyumbani mwako unaendelea kutafakari wema wa Mungu na ukuu wake na nini ya maisha, halafu anakuja malaika wa Bwana anakuambia, mama fulani unayependwa sana na Mungu, Mungu amesikia maombi yako na sadaka zako zimefika kwa Bwana. Anamwambia sasa, mtume mtu hapo kijiji cha jirani Yafa, kuna mtu mmoja aitwaye Petro hapo kwenye nyumba ya mtu mmoja Simeon, alafu aje, kuna jambo atakwambia. Hata ufanyeje, yani haujakamilika. Jamani, amina. Yani hatujakamilika, kuna mambo bado bado. Hakuna mtu aliyekamilika, hakuna askofu, hakuna nabii aliyekamilika katika Mungu, wala anayejua katika Mungu, wala mwenye ufahamu zaidi. Hakuna, hakuna, hakuna. Akaja akamwambia Bwana, sasa tume, kuna jambo, haya yote Mungu yamemgusa, lakini kuna jambo moja la kurekebisha kidogo. Ila hakuambia la kurekebisha, ameambia tu kuna jambo linalokupasa. Kwa hiyo tuma huyo jamaa atakapokuja huyo, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ndiye atakayekuambia hilo jambo unalopaswa kunini kufanya. Unaona mambo haya? Alafu kule nako jamaa yupo mchana ule amepumzika kidogo, anapata ufunuo kutoka mbinguni, Mungu kumthibitishia wito atakaoupokea na huko atakakokwenda anachotakiwa kufanya, na asije akaleta biashara zake za upendeleo kwamba mimi nimeokoka siwezi kuingia kwa mpagani. Mungu akampa ufunuo ili kufuta ile mitazamo ya kijamii, mila na desturi. Ndio maana ngoma iliyopigwa pale siku ile, mwanaume mwenyewe akafika mahali akasema, nimekubali. Mungu hana upendeleo, hana cha kabila, hana cha rangi, hana cha dini. Akitaka kufanya chochote Mungu anafanya. Watu wakajazwa Roho, wakanena kwa lugha, wakaanza kushangaa, wanao tena wanajazwa Roho watu gani hawa? Hawajaokoka, hawamjui Mungu. Ndio Mungu amewapa ishara kwamba na wao wakiamini wana haki, si kwamba wamejazwa kwa sababu wana utakatifu na nini. Ni ishara ya Mungu kusema nao kwamba mkiniamini na mkinikubali na ninyi, hii ni haki yenu. Jamani, amini. Kwa hiyo usubiri wakati wa mavuno ya Mungu, usiwe na haraka wala usikate tamaa. Jambo la kiimani, kwa sababu lazima uamini katika huo uvumilivu. Yaani unafanya jambo kwa Mungu alafu unaamini tu kwamba kuna siku kitatokea. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36. Na uvumilivu ni kupoteza wakati. Uvumilivu ni kupoteza muda. Lazima ukubali kupoteza muda wako ili kumngoja Bwana, ili kumngoja Bwana. Lazima ukubali kupoteza nini? Muda wako ili ukutane na Mungu. Lazima ukubali kupoteza muda wako. Lakini uvumilivu ni kipimo cha imani yako, kwamba je, umepoteza mbegu ndio, una imani kiasi gani? Na wengi wanapoteza mavuno yao kwa sababu ya kutokuwa na uvumilivu.